Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka Umoja wa Mataifa, amkani si shwari tena nchini Libya, maelfu wakimbia makazi yao, kulikoni? Wananchi Sudani Kusini wana kiu ya amani. Na mashinani leo ni matarajio ya mshiriki wa mkutano wa kamisheni ya kimataifa ya idadi ya watu uliomalizika hivi karibuni hapa kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikikusalimu leo Jumatatu ya Aprili 8 mwaka 2019. Karibu basi na tuanze uchambuzi wa habari zetu. Machafuko yanayoendelea ndani ya mji mkuu wa Libya Tripoli na viunga vyake yamesababisha zaidi ya watu 2800 kufungasha virago wakikimbia mapigano. Pia yamezuia huduma za dharura kuwafikia majeruhi na raia na kuharibu mfumo wa umeme. Maelezo kwa kina basi na Flora Nducha.
Taarifa hizo ni kwa mujibu wa mratibu wa masuala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa nchini Libya, Maria Ribeiro, akiongeza kwamba hali ya kibinadamu na ulinzi wa raia viko mashakani na kwamba wimbi hili la machafuko limezidisha zahama kwa wakimbizi na wahamiaji ambao wanashikiliwa kwenye vituo kuliko na mapigano yanayoendelea. Bi Ribeiro amezikumbusha pande zote kinzani katika mzozo nchini Libya kwamba zina wajibu chini ya sheria za kimataifa za haki za binadamu ya kuhakikisha kwamba kuna usalama wa raia wote, miundombinu yao ikiwemo shule, hospitali na mifumo ya huduma za umma, na pia kuruhusu bila vikwazo wala masharti yoyote misaada ya kibinadamu kuwafikia wanaohitaji katika maeneo yaliyoathirika na machafuko. Mratibu huyo amesema Umoja wa Mataifa unaendelea kutoa wito wa kuwepo na makubaliano ya muda ya amani ili kuruhusu masuala ya kibinadamu kufanyika, ikiwemo kutoa huduma za dharura na kuruhusu raia kuondoka kwa hiari kwenye maeneo yenye mapigano, wakiwemo majeruhi. Jumuiya ya kimataifa ya masuala ya kibinadamu inafuatilia kwa karibu hali inayoendelea Libya na tayari imeshaandaa kwa huduma za dharura za kibinadamu kwa ajili ya kuwasaidia raia ambako kutahitajika. Wakati huo huo, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema linahofia maisha ya maelfu ya wakimbizi na wahamiaji wanaoshikiliwa katika vituo mbalimbali nchini Libya. Hivi sasa shirika hilo limetayarisha misaada kwa ajili ya familia 500 zilizoko kusini mwa Tripoli na Misrata kwa ajili ya mahitaji ya wakimbizi wa ndani. UNHCR inaratibu misaada hiyo kupitia mshirika wake LibAid na wahudumu wengine wa dharura.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la chakula na kilimo duniani FAO Jose Graziano da Silva, katika hotuba yake ya ufunguzi wa baraza tendaji la shirika hilo ulioanza leo huko mjini Roma, Italia, amesisitiza kuwa kwa miaka miwili ijayo FAO itajikita katika kukuza mifumo ya chakula cha lishe na uvumbuzi katika kilimo. Grace Kaneiya anafafanua zaidi.
Bwana De Silva amesema haiwezekani kuangazia tu katika kupambana na njaa zaidi tena kwa kuwa lengo namba 2 la maendeleo endelevu linatoa wito wa kutokomeza aina zote za utapiamlo. Amesema kuna ukuaji katika viwango vya uzito uliopitiliza na utipwatipwa duniani kote, akisema ni utandawazi wa utipwatipwa. Akisisitiza kauli hiyo ya umuhimu wa uvumbuzi, mwakilishi mkazi wa FAO nchini Kenya, Gabriel Rugalema, ametaja kilimo cha kaya ambacho mwaka huu unafanyika uzinduzi wa mwongo wa kimataifa wa kilimo hicho kama moja ya njia za kukabiliana na njaa, huku akielezea namna ya kuimarisha kilimo hicho.
Kwa miaka mingi kilimo cha kaya hasa bara la Afrika kimekuwa kimesimama. Kwa hiyo tunahitaji ubunifu ambao unaweza ukawawezesha wakulima hawa wa kaya wakazalisha mazao mengi mno kwenye ardhi walionayo. Cha pili, miundombinu ambayo itawawezesha wakulima wazalishe alafu wauze mazao yao au wayaongezee thamani. Cha tatu ni fedha, kwa sababu mkulima ananunua mbolea, saa nyingine nguvu kazi ya familia haitoshi, anaajiri vibarua, saa nyingine wanahitaji mtaji ili waweze kuzalisha na kusafirisha mazao yao kwenda sokoni.
Muongo wa Umoja wa Mataifa wa kilimo cha kaya utazinduliwa mjini Roma, Italia mwishoni mwa mwezi ujao.
Na punde basi tunaenda mashinani. Leo tunamulika matarajio ya kijana mmoja kutoka Kenya baada ya kushiriki mkutano wa kamisheni ya idadi ya watu hapa kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Baki nami.
Hakuna kama mwanamke.
Bila mwanamke hakuna jamii.
Mwanamke ni shupavu.
Mwanamke ni mchapakazi.
Mwanamke ni mleta maendeleo.
Mwanamke ni mlezi.
Mwanamke ni mlinzi wa amani.
Mwanamke ni mjasiri.
Mwanamke ni mtoa huduma katika jamii.
Mwanamke ni kiongozi.
Mchango wa mwanamke ni muhimu katika maendeleo ya jamii.
Ni habari basi za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa ajili ya kupata taarifa kwa kina zaidi pamoja na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele. Mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini David Shearer ametembelea eneo la Bahr el Ghazal nchini humo ambako amekutana na viongozi mbalimbali pamoja na raia na kuangazia masuala ya amani nchini humo. Kwa kina zaidi tuungane na Arnold Kayanda.
Katika ziara hiyo, Shearer ambaye pia ni mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini UNMISS alikutana na Jenerali Jali Malith Jali, gavana wa Aweil, kujadili masuala kadhaa kuhusu utekelezaji wa mkataba wa amani uliotiwa saini mwezi Septemba mwaka 2018. Baada ya mkutano huo, David Shearer akaeleza kuwa amefurahishwa na hali ya Aweil ambayo imesalia na utulivu kwa muda sasa.
The leadership in both states were very front.
Viongozi katika maeneo yote mawili ya Aweil na Aweil Mashariki wako mstari wa mbele, hawana shida na mgogoro.
They don't have a problem with conflict in Aweil or Aweil East. It's very calm.
Kumetulia, kwa hivyo wanaangalia hatua inayofuata.
So they're looking to move to the next stage. They want to redevelop their states.
Wanataka kuyaendeleza maeneo yao, wanataka kurekebisha, wanataka kuwa na fedha za maendeleo na kuwekeza.
They want to rehabilitate it. They want to have development, money and funding and investment put into it.
Kama itatokea hivyo, dalili zipo kwamba Aweil itanyanyuka.
If that happens, then all that we will take off.
Baada ya mkutano huo, akaelekea katika mji wa Wau ambako alikutana na viongozi kutoka upande wa serikali na wa upinzani. Gavana wa Wau, Angelo Taban Biajo, akaeleza hatua ambazo amepiga katika eneo lake ili kuleta amani.
Have covered the all areas of the security, 99.9%, and other issues, what remains is only the rehabilitation to our civil population to go to their residential and to their farm so that they continue to build their normal life as before.
Tumelifunika eneo lote la usalama kwa asilimia 99.9. Suala jingine ambalo linabaki ni kuwahamisha watu wetu na kurejea katika maeneo yao ya makazi na mashamba yao ili waweze kuendeleza maisha yao kawaida kama hapo awali.
Na sasa basi ni mashinani ambapo tunakutana na Robert Aseda, mwakilishi wa asasi ya kiraia kutoka Kenya iitwayo Mtandao wa Barubaru na Vijana Afrika. Naye anazungumzia matarajio yake baada ya mafikiano ya mkutano wa kamisheni ya idadi ya watu uliomalizika mwishoni mwa wiki hapa New York, Marekani.
Kwa miaka 2 iliyopita hakujakuwa na makubaliano yoyote. Nchi, vijana na pia washikadau wengine wamekuwa wakikuja hapa New York, lakini hawajakubaliana sana sana kuhusiana na afya ya uzazi ya vijana. Lakini tumefurahia kwamba mwaka huu ikiwa mwaka wa 25 hadi makubaliano ya Cairo, tumepata maafikiano na nchi za kimataifa na mataifa zimekubaliana ya kwamba watafanya lolote tena wawezayo kuhakikisha kwamba yale malengo ya ile ajenda ya Cairo ambayo hawajaifikia watahakikisha ya kwamba wamesisitizia sana na ili kuweza kuwafikia malengo hayo.
Tunakutakia kila la heri Robert Aseda, na kwa maoni hayo ndio naweka kikomo cha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Tukutane tena basi kesho kwa habari nyingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.